Unajua mambo ya kuchorachorwa,
Kuchorwa mboka ama kuchorwa nini?
hii kuchorwa tattoos. Wewe uko na tattoo wewe?
Mi yangu ilemea.
Unajua labda uko nazo na ni mama anaonanga peke yake. Labda kuna mahali umechora nyoka ama farasi ama simba marara.
I succumbed to the fear of never going to heaven. There is a Bible verse that says you should not draw a tattoo on your skin.
Ai. No. There is...
Si jokes iko.
Toa.
Ai ai.
Toa, lakini kama kuna word tattoo, kama kuna word tattoo kwa Bible, mimi nakupiga miku.
Unajua unasema
Nimekwambia kama kuna jina tattoo kwa Bible.
haiko tattoo, of course. Hiyo jina tattoo is a modern name.
What are they? Who tells you? Do you know the name tattoo?
Za kitambo zilikuwa zinaitwa encryption ama zinaitwa zilikuwa inasemanga ni Leviticus 19 chapter 28.
At the encryption, That is the Old Testament.
Yes.
We are talking about the New Testament, Jesus.
So inasemanga you shall not make gashes in your flesh.
Gashes, what are gashes?
Gashes ni drawings yani. In your flesh.
So unasema Wasudi kidogo wataiona. Wasudi na venye wanachorwa hapa kwa kichwa, kwa uso.
Sikia, sikia, you shall not make any gashes in your flesh for the dead, or incise any marks on yourself. Hiyo ndio inasema.
So hata kutai. Kutai si ni max.
Tawe si mark.
Si ukipona kuna mark inachora.
Kutae.
Haya, ukikatwa upone. Si hiyo ni mark iko kwa mwili.
Hiyo si wewe umeinsert. Inserting ni ile intentionally unachukua, lakini naonanga ni kama nilivunja hiyo nini juu kuna yenye nilijichora hapa.
Huko si hata mimi nilikuwa huko nimechora, nilikuwa nimejanika WMG.
Hii inamaanisha nini?
Initials zangu za majina zote.
Oh. Oh.
Tulikuwa tunapaka, unachukua mwimba ile kayaba. Sa ile kuonyeshana wewe ni jasiri. Unajigwara nayo mzee.
Pole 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 hivi.
Unajigwara hivi unaandika, alafu unachukua ile kariaria. Inaitwa nini ile?
Inaitwa euphorbia. Euphorbia.
Okay, are you sure about it?
100%.
Euphorbia ni hiyo mti ya kariaria.
Ndau.
Euphorbia.
Yes.
So euphoria, hii mti inaitwa euphorbia.
Yes.
Okay, sawa. So unapaka, once ukipaka inakuwa kidonda.
Inakuwa kidonda.
Unaona? Sasa ikipona inawacha hizo encryptions.
Inawacha hizo scan.
I don't know where they disappeared to.
Niko nayo moja hapa yangu haijaipona mzee, ilikuwa bigi. Imeandikwa IV.
IV hiyo si wewe. Huyo ni nani?
IV ni mtoto mwingine nilikuwa nimemnoki mbaya.
Mpaka ukapiga. Kwa hivyo tukichekelea watu wanaandika majina za watoto na maboi, tukuchekelee pia.
Yangu iko.
So leo iko ni leo ama ni lini, kuna vijana walikuwa wameenda pale NYS na wakafanya zile vitu watu wanafaa kufanya, lakini kuambiwa watoe mashati wakaonekana wako na tattoos.
Mbona watu watoe shati? Mbona
Lazima uonekane au kama venye unakaa, kama una shati uone kama you can defend and you can do the things that are supposed to be done.
kama una shati? The nation. Yeah.
But I think most of those with tattoos were turned away. So I saw a young man lamenting there and saying, zile vitu tunakuanga tukiambiwa na wazazi sijui nini. Anauliza, anasema ati inaitwaje, anauliza anasema ati kama kuna mambo ya kutolewa hizo tattoo.
Yeah.
For me I feel, first of all, I don't know why that should apply. I've seen some very serious guys in the security sector, no, leave alone in Kenya, even abroad, with tattoos.
With the tattoos.
Serious guys.
Wale ni special forces.
Eh? Si ndio sasa, why would you deny kijana an opportunity just because he has a tattoo? Or what is the criteria? What can the tattoo do when huyo jamaa akiingia pale nini NYS?
Kuna hiyo kitu ya I think sijui ni ya ukitambo ama ni old school sana. Tattoo iko associated na mtu mwenye hataki amani.
Anini? Tattoo na venye imejaa na mamwere wengi hapa mtaani. Nani hana tattoo siku hizi? Ni wale watu tu, watu kidogo sana hawana tattoo.
Kweli.
Eh? So if we use that as a criteria, kwanza Gen Z.
Of choosing. Yeah.
Gen Z mzee wamezijaza jo.
Juu kama ni hivyo inamaanisha in 10 20 years time hakuna mtu, haitakuwa na mtu hata mmoja.
NYS haitakuwa na mtu. Itabidi wangoje hao ndio wamezaliwa na waambiwe no tattoo.
No tattoos.
Mtu yeye anaingia NYS after amezaliwa.
Yes, I think CS Moses Kuria, because he's in charge of that, anafaa kitu kama hiyo angalie tafadhali. Tattoo should not be a reason why a person wanting to join NYS. It's National Youth Service. I think they can still do some good service.
Na huko kwa discipline forces.
What? Even disciplined forces. Yes. So if you are tattoo, you are not disciplined or what?
That is what they believe.
I'm just saying they might not get a lot of guys. Eh? Unaona?
Tattoo imewekwa class moja na dredi.
Hmm? Eh, dread nayo kidogo utaingia nayo pale.
Dredi pia. Lakini kuna wasee wako kwa security wako nazo.
Which it has to be private ama watu wenye wako kwa vitengo za ujasusi, lakini hii normal unangi hata picha za ile zinapigangwa, hata DCI unangi training, kila mtu ampiga suti, amenyoa nini, anakaa design fulani.
Oh, normal ways. Na kipara.
So I think probably in future, sababu vile nimeanza hata dread itakubaliwa, sababu vile nimeanza kuona watoto siku hizi wanaingia shule na dread.
Shule. Watu hii siku hizi ni noma.
Unaona mtu yeye amepigwa hapa moka, alafu madredi zimeanguka mzee.
Muhu. Muhu ya dread hivi.
Ako pale daro alaangalia mode wa ECD.
Amenyoa. Anafanya hivi.
Anafanya hivi. I wanna shake me dread. Yeah?
Have you ever tried those fancy things when you were young? Apart from hizo tattoo za kujiumiza.
Let me I was kuna kidogo kuna msichana angeniingiza kwa hiyo safari ya dredi na kuweka mindira, kuweka zinaitwa earrings, na pia vile tulikuwa tunaenda lazima tattoo ningeweka pia, lakini kidogo ni
Ya dread? Yeah. Ulisimamia wapi? Did you try any? Did you try? Lakini
no, nishai nywele nayo nishai nini mzee, nishai kuwa na nywele mpaka ikasukwa hivi na watoto pale kwa ploti, nikakuwa hivi.
kulea.
That was the last time I had long hair.
I'd love to see you with lines in your head.
I was giving competition this akina Sam. Hii mambo anafanya sasa hivi bana. The year was 2003.
What?
Yeah. Eh?
Yeah.
2003.
Ulishuka.
Eh.
Ulikuwa mbaya.
So nilikuwa unajua sasa pale high school, by the way, unajua kuna mwalimu sana alinikosea because our principal, in the last days of my exams, we had an altercation with my principal.
Yeah. Why? During the exams?
Yes. Kuna unajua sisi tulitoka tukapeleka box mapema nyumbani, ndio sasa nikimaliza ile exam tulikuwa na mipango mingi sana, utaki kuwa na mabox na nini na nini, vitu ziko nyumbani.
Ndio ukuwe free. Kukuwa na box ni we ni mwere.
Yeah, so there is a teacher, that guy is still my friend, where alituseti, you know him, you know him, he is my friend, you know him.
Yeah. I think I know him. Tushaipatana naye ka town fulani kako hapo karibu na high school yenyu.
Not that guy.
Another one.
No, that one was my schoolmate who now is a deputy there in that school. Unajua ule jamaa ule, you know that guy, let us not mention the name. So akatuseti sasa nikapigwa tu sasa akasema alituona, unajua alituona tulienda na hatukujulikana.
Akawaseti kwa nini?
You know there's those days when you're doing KCSE, there's a day that is free for 2 days.
Mkiwa mmesneak. You don't have any paper. Yes.
Okay, so for that one day tukachomoka asubuhi na jamaa anaitwa Saimo. Saimo is a serious KDF guy, I think.
What? He is in security.
Yes, yeah, kwa security. Yeah, Saimo, big up, big up. Sasa Saimo tukatoka na yeye asubuhi, tukatoka asubuhi, tulitoka 5, tukaingia zile face Femina box zetu, tukaziingiza mtaani. So by 3 p.m. we already coming back.
Siku mzima. Where did you guys go?
No, Saimo was going to Kasarani, me was going to Park Road.
Kasarani. From Gatundu.
Huko Mururi Suguna.
That is far bwana.
Hapana, tulitoka asubuhi
At least mungeenda hapo kwa neighboring shopping center.
tufanye nini? We are taking our boxes with all. Saizi nimemaliza form 4, so iko na vitu yangu yote na nini. Sasa tukirudi tukiwa kwa gari, so tuko poa nini, tukafika sasa, tumerudi, tumetoka gari za tao, tumeingia Gatundu. Tukiwa kwa gari kwa mat, imebakisha mtu mmoja.
Ijae.
Guess who the one passenger is?
Mtu wa mwisho.
Ni huo mode.
Destination nyi wote.
Tunarudi chuo, na unajua sisi hatuwezi shukia kwa gate, tunashukia pale mbele ya gate, kuna chuo mahali ndio tuingie.
Mwingie.
Akatuambia, "Hey, where are you guys from? Kwani si you didn't have paper?" Nikamwambia hatukuwa na paper. So mimi nikakama out open. Nikamwambia, sikiza mwalimu, tulipeleka box, we are going back to school kindly.
Mwalimu.
I think we only have 4 days remaining.
Yeah.
Kindly, tafadhali usituseti.
Calm down.
He was our social ethics teacher.
Yeah.
I think jamaa akaona atafute promotion na sisi. So alienda akatuseti. And he was promoted later. He became a deputy in that school.
It worked. Akasema majamaa nilikutana nao kwa mat.
So the next day nilitolewa na Prince Daro mzee.
Na the next day mlikuwa na pepa ama haikuwa?
Nilikuwa na paper half day.
So asubuhi uko hizi. Umekujiwa daru.
Amenikujia daro mzee, ameniambia twende ofe. Sasa pale ofe ameniambia, "Where are you yesterday?" Nikajua ako na ripoti. Unajua ukishaona mtu amekuseti usianze mambo mengi.
Yes.
Mwambia I was at home, I had taken my box because when we leave I have other prior plans.
Yeah. I want to be free. Yeah.
Ndo jamaa akanichangamkia. So akaanza kunipiga.
Vita.
So kunipiga piga. So anapiga makofi nini, nazishika hivi, nikaondoa mkono, akanipiga tena, akaona ni kama sisikii uchu.
Aya.
Akachukua ile rula ya 1 meter.
Ile ambao.
Akaanza kunipiga naye.
Na rula.
So akinipiga hivi nikaondoa mikono, kagonga kichwa. Damu ikaruka kama
Wacha ujinga.
So the reason I'm telling you is that because he thwarted my plans of the plan I had with my hair.
Yo, you had a big hair.
Very big, bro. Nilikuwa hiyo tamu kama mbili sikuwa nimenyoa. Ilikuwa tu inapigwa maji mzee.
Hiyo ni afro. Inakombatiwa hivi.
Sasa jo ikabidi sasa lazima ninyolewe.
Juu ya ile dent.
Ile dent, ile dent.
Oh, bandage. Ulifungwa bandage.
Ilibidi nipigwe bandage. Na exam ikadelay kidogo juu ni story ilikuwa story kubwa. So that's what thwarted my, labda ningekuwa na rasta mzee.
We. Yeah, hapo zingeanzia hapo labda.
Because kutoka hapo jo nimejaribu kumesha nywele jo haimei mzee, haimei, haimei, haimei.
Ndio maana ni riski sana kunyoa nywele bigi ama ndevu expecting that inaweza kosa kumea, by the way.
Yes, so in 2003 in college I met a girlfriend somewhere. She came from a well-to-do family.
Yeah.
Sasa hao mahali walikuwa wanaishi watu kuweka hizi ma earrings is kawaida. So akanipatia suggestion nitoboe ndio nikae cool.
Utoboe.
Pia hiyo nikakataa.
Na hukumpatia option ya kuvaa stud ile ya kamagnet.
No, alikuwa anataka kuniletea, kuna mtu yeye alikuwa majuu, alikuwa anasema nikitoboa nitaletewa oriji za kupiga.
Origi.
Nikaona kidogo, nikakumbuka mahali nimetoka,
Utakatwa masikio mzee, na Yesu hayuko akurudishe.
nikaona ni blunder. So tattoo, ilikuwa tuende tuchorwe tattoo ya vitu fulani.
Mkiwa na yeye.
Yes. And I remember hiyo safari iliishia pale Sunbeam. Kuna jamaa niliingia hapo, alikuwa anauzanga marudhi hapo mzee, nikamwambia tunaenda kupigwa tattoo, akaniambia Jemo wewe wacha hiyo mambo wewe.
Na huyo mtoto. Hiyo ingeisha. Sasa ungekuwa bado na tattoo fulani. Alikuwa anaitwa nani?
Lakini hatukuwa tunapiga za majina mzee.
Oh, I thought ni jina.
Alikuwa anaitwa Karo mzee. Ingekuwa na Karo fulani hatari sana.
Ungekuwa na karo hapa kwa mkono.
Mtoto ako Mayolo saa hii. I think na yeye ashapiga ako na matatu kidogo nini nini.
Eish.
So I think people put tattoos for a lot of things.
Yeah.
There are people ukiongea, nishaika na one of the biggest tattoo artist in Kenya akaniambia some of the things why people. There are people who are want to put memories. There are people who are running away from pain. Of course, kuna group ya peer pressure.
Yeah. Na hiyo ni kubwa.
Aliona Cliff amechorwa Che Guevara hapa na yeye anataka kupigwa Bob Marley hapa.
Nyoka.
So there is a matter is a lot of reasons why people do them, but I don't think there are sufficient reasons why people should be disqualified to join the national, because the National Youth Service is for all Kenyans, so long as you qualify and you meet the threshold.
Yeah. Because of a tattoo. Yeah.
Na sioni kama ama labda kuna hizo standing measures zinaitwaje zile vitu.
I don't, sidhani kuna hata any kitu yoyote yani yenye hakunanga reason, wanasemanga tu tattoo haifai kukua.
Kunanga reason yoyote ya tattoo. Ati unakataa huwezi kuwa jeshi na tattoo because tattoo it will attract terrorists or something. Hakuna reason kama hiyo. Wanasemanga tu haifai.
Kuna nini, kuna unajua nikiwa zile nyakati zangu za saa ile damu ilikuwa moto sana. Kuna mtu nilipatanaga na yeye. Sasa tukakuwa tunafaa kuwa na uhusiano fulani. Na venye tulienda sasa pale tukafanya undressing.
Pale first stages. Akavua.
Alikuwa na tattoo 69 mzee.
Kwani ulihesabu?
Ilibidi nimuulize.
Ama alikuwa na tattoo imeandikwa 69?
Ah, hapana, wewe wacha. I know where you are going. Mzee
Decorated coloring book. Kuna ngoma ya Vibes inaitwa hivyo.
Ikabidi niliingizia kidogo. Unajua hizo nyakati tena kuchanuka.
Tattoo mingi.
Nikaona tattoo zimejaa mingi.
Au kuushaiona tattoo mingi hivyo?
So ufala yangu sijawahi ona kama hizo mzee. Na ako na kipini mzee, kipini. So nikapiga hesabu nikaona mahali hizo tattoo zimechorwa mingi.
Uko na
Sasa unajua ufala yangu namuuliza hizi ni msee mmoja amechora ama?
Ni artist mmoja ama ni wangapi? Kila tattoo iko na artist wake. Unaweza overthink sana.
Niliingizia kidogo. Unajua na mtu jo umeingizia uko like kutaendaje hapa? So but I don't think is a sufficient reason. So lakini pia kama unajua, wacha tuambie watu ukweli. Kuna kazi zingine utapata ukiwa na hizo matatu mingi.
Labda uifiche zaidi.
Unaona? Kabla uchore hapa mlango ya matiti, fikiria kama kazi unataka wanafaa kuona hapo mbele.
Kuna mzee atakuja kwa bank kuweka milioni yake 3.
Aone tattoo aingizie.
Withdraw, aseme hapana.
So kuna watu wengi wako nazo privately. Huwezi ziona unless mnajuana very very personally.
Kwa undani.
So I think hizo ni polite. Lakini sasa hizi zingine za kimajestic lazima ujuange future yako inakaaje.
Juu unajua pia tattoo zimesaidia sana watu in terms of look. Kuna mtu ujiangalia anaona vile yako nini, so tattoo akipigwa matattoo mob zinatoa hiyo look fulani.
I've actually seen somebody who had like alikuwa na wound ikapona, ama msi alikuwa na bana nini, anakuja inachorwa, so inaacha kukaa ile ngozi ya nini.
Inaekelewa juu.
So there are people who have been artistic with them to do something. But I'm just saying you need to know where you come from.
Yeah.
Let's start from there.
First start, anzia hapo.
Yes. What is your background? Kama hujatoka mahali ya old man, waja kujichora mahali inaonekana sana until you sort out your life, because some opportunities will zitakuhepa sababu ya kitu kama hiyo.
Yes. Matatu ati kwa shingo. Yeah. And also the tattoos, unajua zingine we are copying international artists. Kama kuna watu wanakopi sana zile tattoo za Vibes, zile za teardrop hapa hivi. Sasa unajua Vibes, there is a reason as to why yeye alikuwa anachora zake hiyo design. Juu yeye amechora, ni msanii
Ni msanii. Tuliongea juzi.
na ni wa dancehall.
Tuliongea juzi tukaambia watu wasanii usidhani hata wanapenda kuvaa hizi manguo wanavaanga. Eh? Some of those people don't wear those clothes when they are going to meet their families. Do you know that? And we know that.
Sema
Utaona mtu ametokea na skirt kwa mama yake. Hii maskati mnavaa na hizi mavitu. Utapata mtu amepiga luku viti, ameenda home kwao ama nini na nini.
kwa madhe.
Lakini akitokea show ndio akae unique.
Akienda stage.
There is a reason why artists look the way they look.
Yeah.
Is to attract attention and to start and look unique.
Yes. It is artistic.
Yes. No, that's why wewe kesho ukitokea na hizo manguo pale mtaani watu wata huyu kijana ongele.
Watu wataitana hata mkutano ni nini.
So lazima ujue wewe ni msanii ama wewe si msanii. Ukifanya vitu vingine, you must look at your future.
Yes. But I think tunaenda
Because kuna watu wanazieka wakiwa kole na hizo maseko ndio watishe watu.
kama huyo kijana amesema alieka akiwa high school.
Yeah. Unatisha watu sana.
Na watu watatishika high school.
Lakini sasa baadaye kidogo unakuja unaumia sana.
Itakuwa counterproductive. Yeah. But I think tunaelekea hapo tattoo zianze kukubalika polepole juu dreads zilianza kukubalika kwa church.
Wapi?
Kwa church sahii hakuna ngori sana, si kaa kitambo.
And few offices.
And few offices. Yes.
Yes, there are certain offices where your dreadlocks will deny you the opportunity. And it's so bad because it's just a sign of expression.
Yeah.
So kama wale mamuri wa mtaani, kuna mtu unaonaga unamwambia sasa ndio kabla nikupeleke kwa mtu fulani, itabidi unyoe mzee.
Nyoa.
Kuna venye hatutakupeleka mtaani ukikaa hivyo.
Anasema z.
Sasa kama utanyoa, opportunity itabidi iende.
Inaenda.
Juu kuna wazee wanaput sasa tena jamaa unapata ameput sasa anasema hii nywele yangu mimi niliambia siwezi nyoa, kama ni job acha ikae.
Acha ikae.
Okay, is good. Wacha tuone basi. You must have a very good plan.
Juu lazima ujue venye tu umesema there are some offices, juu kuna hizo offices zenye ni high end corporate, the real ile kuna corporate fulani jamaa hata akipiga suti yake na dread zake safi, jamaa ako sawa, lakini juu kuna zingine za mtaani jo kidogo huwezi ingia kwa mlango fulani na dread. Hata pale kwa gate soja ameambiwa anaye anakujua
Kuna anawajua. Kijana umekuja kuona nani? Ndio maana unafikanga hapo soja anakuuliza maswali mingi zenye unafaa kuwa unauliziwa ndani. Anakuulizia pale kwa gate. I think also it's how you see when you have that hair. Na nimeona watu wengi. You can still maintain that hair. Unajua leo unaingia wapi, unaitengeneza fiti.
Hiyo design.
Unatoa madredi, unaipiga piga na maji. Kuna design ya kuipiga na maji mzee mpaka inalala. Inalala, inalala.
Inakuwa fiti.
Unaenda unapiga shughuli. Sasa ile unataka kupiga hiyo luku unaipiga. Unajua kuna luku yenye lazima you have to be self-reliant for you to look like that.
Yeah. Yes. Self-reliant. Yes, huwezi kaa hivyo na usumbue watu.
If you look, Diamond ameanza kuvaa hizo manguo za ile amepata lacked kabisa.
Kweli. Hizo za hivi.
Kitambo hizo za hivi na manini hakuwa anazipiga mzee. Alikuwa bado ana weigh. Ndio maziwa ikijaa ndio unaweza anza sasa kupiga hizo mavitu.
Na kukaa bila shati.
Juu zote ni za ku attract attention. Because nimetafuta hata duka inaziuza Nairobi hakuna.
Hakuna.
Hizo marodhi lazima uitishe.
I think hizo labda ushonewe.
Because hata niki window shop sioni hizo, hata hizo macrocs extra nini na nini.
Makot fulani na maboot fulani hapo big.
Ama lazima uitishe.
I think ni custom. Sijaiona zikiuzwa. Hazijaingia nini Eastleigh. Hizo haziko Eastleigh.
Have you ever drunk illicit brew? Like, have you ever drunk something and how you felt, whatever you did or whatever happened to you, you knew that I had engaged in some illicit brew taking?
What is the definition of illicit? Illicit inamaanisha aje?
Is illicit. You need to Google.
Oh, illicit, illicit, illicit.
You can Google illicit brew so that it doesn't give you a wide definition of illicit stuff.
Oh, kwa sababu illicit inasema evoke or draw out of draw out.
Please. It's not illicit. Illicit.
Oh, illicit is I.
Waja eliciting wewe. Hey, Mkambo is alumina.
Illicit means forbidden.
Eh?
It means forbidden.
Or
So illicit brew nayo inamaanisha illicit brew or chang'aa. Aya, it is chang'aa is a brew laced with methanol, which is it is locally known as kill me quick drink because of its lethal properties.
Umeshtuka juu ni chang'aa, juu January ulikunywa chang'aa mahali. Ama unataka niambie watu? Na mahali tulienda tukasikia hii ni ya Busia. Tuliambiwa imetengenezwa na
Imepikwa, imetengenezwa sijui na msudi.
Msudi Bubu.
Msudi bubu abongangi.
So have you engaged with illicit brew?
Yes, I have.
Me, I have, eh?
Yes, I also have. I did recently.
Yeah.
Yeah.
But you've never engaged with it like nicely.
Yeah, no. Sijafika, hatukufikishana hapo.
Has it ever incapacitated you? Can I tell you a story of my illicit brew?
No. Yes. Please do.
So one day,
Muratina is not illicit, yeah? Or it is illicit.
yeah, we should tell people your Muratina stories. So there's one day, so unfortunate, there was a day we sneaked out of high school. I have three encounters with illicit brew, what it can do to you, first of all.
Yeah. Yeah.
So we sneaked out because a guy we used to be in the same class had lost his dad. And his dad is from the neighborhood of our high school. You understand?
Yes.
So we can sneak and go to their home.
So kulikuwa na ile mashaka ya mwisho. Okay? So the guy had left school to go and mourn with his family.
Yeah.
So and because nobody would have been given permission to go for the burial, so we decided the night before the burial, we need to sneak out.
Yeah. Before the burial.
We actually went to Ituramiro. Like this is now the true story of Ituramiro.
Yes, that place of Ituramiro.
Yes.
Yeah.
So that's my friend is called Gino. So now tukaenda. Tukavuka, you have to cross River Wafura.
River.
Yes, it's a river, a big river.
Is there a bridge? Is there a bridge?
No, ni zile vitu nitakwambia, hiyo bridge watu ilibidi wanishikanie. So I think we were in form 4 years. So sasa tumeenda tukiwa watu wengi. We were actually like a very big group of people. So some of us, the sneakiest, we decided to go to the neighboring shopping center.
During the matanga?
Yeah, we went to the matanga ni nini, ikashika, tuka sneak out.
At night. It's at night, right?
Yes.
Uh-huh. And you crossed the river at night?
I don't know how I crossed the river coming back. That is, Yes, when going, I remember.
You know how you crossed when going?
So tukasneak tukaenda hapo. So in that center, kumbe there was a brewer of illicit brew.
Brew, yes.
So something which looks yellow in color, I don't know what it is. Unawekewa kwa, it had a name and I wish I would remember.
Njoma.
No, unawekewa kwa chupa kama ya Tusker ya hiyo time.
Kwa chupa, ni chupa inaweza pasuka, chupa.
Chupa tu sasa wako na hizo empty. So unapimiwa hivyo. Hizo chupa za brown. Unachotewa, unawekewa. So I remember niliwekewa kwa hiyo chupa mzee.
Ilikuwa ya how much?
Unapiga. Ya mbao.
Mbao inajaa chupa.
Hiyo ya 500 ml. Kapiga mzee. Jamaa mwingine hapo akapiga.
Kwani unapiga upe jamaa mwingine?
Unapiga ndio chupa upeane, mtu mwingine awekewe.
Au tuli?
Let me tell you. I remember passing the bottle. From there, any other story that I will tell you is a story I was told. Okay? Yeah.
Yo.
Because immediately in a few minutes, my semicircular canals were not functioning.
Knocked.
Balance was not something that I could be credited with while walking.
It was in your
Eh? So guys had to carry me from, unajua ni ng'ambo kama mbili tatu.
Wamebeba mlevi.
Kwanza hapo kwa river sasa ilikuwa ngori. Juu hiyo river ni bigi. Alafu kuna zile tumiti tunini Twa kushikilia inaitwa megogos.
Twa kushikiliwa.
You know, imewekwa hata ukiipita mchana. Uliona kama hii juzi ya kale katoi. Sasa ni bridge kama hiyo.
Na hiyo time Eriko hakuwa jo, angekuja jo ajenge bridge hapo.
Juu ya mlevi. So the guys had to come the way they tell me and put me in the bridge kama nimelala.
Na maji inapita.
Ah, si bridge, yes, maji inapita chini, si kuna bridge. Ndio sasa mule wako kwanza anaenda akinivuta na chini.
Chini hivi.
You they cannot cross with me.
Kama wamekubeba juu wataweza dunda.
Watadunda mzee.
Kai.
And then now, yeah, so they took me. Yeah, nikapelekwa nikalala.
Mliingiaje chuo?
Machuom sasa mzee, hata the next day usiwahi taka kubebwa na watu ukiwa mlevi kutoka mbali.
Na au lakini at least
Mzee zile the next day nilikuwa tu nasikia pain hapa, unasikia hapa nini nini nini.
Utaumia. Wanakuangusha angusha mbaya.
But I could not even go to class, my brother.
But the good thing,
I think I thought I had lost my intestines. Vile nilikuwa nimepuke.
lakini the good thing ulikuwa mlevi amenyamaza.
Yes.
Juu tena ungekuwa wale wa kupiga kelele, chuo mungeshikwa bro.
Tungeshika.
Mungeshikwa.
Lakini semicircular canal hiyo medulla oblongata, I don't think they were functioning. Sikuwa hata na mahali ati naweza toa voice.
Hivyo ndio illicit brew ilikufanyia?
Yes, and you know every time hata wakinibeba na waona, but I cannot communicate and I can or even remember stuff.
What do you mean? Or move? So unaona au record yani, lakini uko on.
I would
Umeacha kamera iko on.
Yes.
Ah, sikuwa na record.
Yes. The other time I had a experience.
Illicit brew.
Is I remember I was in the village. So it was during, I think, Christmas time. So it's after high school nini, one of those nini. So
During the festivities.
yeah.
Hiyo wakati watu wanakuanga
So we decided, I used to sleep in the same cube with our handyman. Uko so
Mfanyikazi, hivyo ndio wanaitangwa.
Sasa hiyo time it was ni zile Sunday zinakuja after Christmas. So the guy was still around. So yeye alikuwa si hiyo siku ndio labda anatoka anaenda. So mi tukashikana na vijana wadogo tukaenda huko Kenyago. You know Kenyago?
Kenyago.
You've not heard of Kenyago?
Zi, na sound ka version nyingine ya Mutura.
Huko kuna chang'aa ingine hatari mzee.
Kinyago.
Yes. You know, long time ago there was a woman who used to sell to people and she would put it in a paper and tell you, go with it. When you see your home, take it. Because if you try,
You drink it when you see home.
yes, unaona kwenyu ni pale.
Ni inaitwa throwstone.
Yes. Because ukipiga unaweza anza mzee kwanza kutofika mtaani. Juu hata hiyo ukipigia hapo na unaona pale mtaani na upige fiti, unaweza take kama 2 hours kabla uende mtaani.
Bado utastaga. Kwa hivyo hakuna baya chang'aa.
No. Most of it is mobile drinking.
Yes.
Lakini gethare ziko. Gethare ziko.
Unaweza tulia upige pole pole.
Lakini ukipiga pole pole mzee ni huku unajua mtaani nini. Kuna venye rada upotea. So si tukapiga. Tukapiga na nikabeba kadogo tukakuja.
Na ule mfanyikazi ama
Ah, huyo mfanyikazi hayuko. Sasa nikapiga kengine. Ndio venye nikafika jo nikasikia kuna mahali tulifika tukapitia, unaona ile njia na huko nyuma huko kwa shamba huko.
Side ya nyushamba eh?
Tukafika hapo chini mzee, nikalemewa kutembea.
Kupanda.
So I remember I crawled.
Going home.
Pale kutoka pale chini mpaka kupanda.
Ni kama distance ya 100 meters.
Eh? Yes.
100 meters hivi. Na umeipigia pale. So ukiwa kama mita ya ngapi hivi
Like 50.
ukapata pancha.
Pancha ikaingia mzee.
Huwezi enda.
But you can converse, unaweza ongea lakini movement kidogo.
Ndio zero.
So I struggled. Nikafika kwa ile ka cube nikaingia. Kuingia nikafunga. Nikalala.
Na haujashawa na hii uchafu yote.
Wewe wacha mambo mingi. You need to stop.
We
You need to stop having a lot of unakuwa hopeful sana na vitu zingine.
being
Uoge, ukunywe chang'aa ukaoge. Utaenda kuoga wapi? Juu ya nini? Why do you need? Ukipiga mzuri hauwezi.
Ni hivyo.
Let me tell you, my friend. So now my grandmother and my grandfather were alive. So my cube is the cube where I became my circumcised. You know, sasa my cube was behind the house, eh?
Yeah.
So now mimi nilikata mzee. Nimelala.
Ukalala, ukableki.
Nimebleki mbaya. Ule jamaa akarudi.
Jamaa ule mfanyikazi.
Kitu saa 2 ya usiku. So amekuja anagonga mlango. Mimi sisikii. Mlango jamaa anagonga. Sasa akagonga sana, akattract attention
Ya babu yako.
ya guka. Guka alikuwa hatari, ex Mau Mau fighter.
Jamaa amepigana Mau Mau huyo.
7 years incarcerated. So yeah, alikuwa yes.
Huko Manyani.
So ni jamaa huko unacheza cheza naye hivi.
Yule ni ngori basi. Na anaweza kufinya.
Ae, sasa akakuja kumuuliza ni nini? Mbona afungue mlango? Mzee wakapiga nyumba, nikaamuka sasa niko ndani. Shida ilikuwa kulocate mlango.
Uoni mlango zero.
Bro, let me just tell you, I don't know where the door is.
Google Maps inafanya fanya hivi, I locate mlango.
Eh? Nimekuambia mlango, nilitafuta mlango 30 minutes. Do you know what they had to do? Unajua nilikuwa nagonga mzee na ikosa nalala kidogo. Wanagonga mlango tena. Sasa they had to, sasa wanagonga gonga hiyo kanyumba ilikuwa ya madhirefu na tumabati. So wanagonga tit. Naenda nikifuata hiyo sound ya mkono mpaka nikafuata mlango. Gukali ni teki kidogo.
Vita.
Lakini hiyo hata ukipigwa vita hazishukangi.
Unajua?
Sasa ni mabari ama ni nini?
Nilikula mavibariki. Unajua alismell mazi akajua mjamaa. That was the last time.
Yo.
Eh? So that's why even when that day I saw it, nikwambia don't play with this. This is dangerous. But you see, it's only that it's also unregulated.
Yeah.
That's why it cannot, because ikakuwa regulated, I think it's something that can be given a chance.
Yeah. Kwa sababu hii story ya illicit brew na imetoka kwa those six people who got killed and five others who went blind after consuming an illicit brew at Kangai. Hao wasita walienda kwa Ngai. Alafu hiyo ni si sure.
I'm not sure. Hiyo mambo itajulikana
Huwa tuna hope. Huwa tuna hope.
So you see, like the case that happened today.
Ay, yeah.
You see, when you're going to drink hiyo kitu, ni juu kwanza unatafuta, unataka kuwa high and you're looking for something that you can afford and something that can give you a kick instant.
Yes. Immediately.
You know ng'ang'oa inanga mchezo.
Ainanga
You are sure of the result.
nang'ang'o ina matanka.
Eh? Matanga aje.
Ule jamaa anasema ule anapiga mzima
Hakuna chama ina champion. Chama, hata ule champion akipiga mzee lazima.
atingike.
Kwanza mzee kama hujaromaroma vifiti, inaenanga imechoma mzee. Ile ni quick absorption. Huwezi piga ng'ang'o, hamwezi piga ng'ang'o for 3 hours. Mnapiga tu ng'ang'o.
Ati tuko hapa tunakata pole pole tu.
Tunakumbuka Busia kuna jamaa mang'ang'o zake zilimuovertake kidogo.
Mbaya mpaka anatembea miguu tupu mzee kwa lami.
So ile inaga utero.
Kwa hivyo ukisipochunga inakumaliza.
Lakini kuna wasee wanaikunywa. Ukienda huko Makisi wapi, hata huko mtaani kuna wasee sasa wanaipa. I think it has a way you need to know at what level.
Yes.
Unajua unapiga ya chwani ama ni ya nini hivyo, na huwezi endelea.
Kiasi gani?
Unanielewa? So that's why I'm telling you it's crazy.
Pata.
Ni crazy mzee.
Na zile zenye tunaonanga kwa TV kwani hazijamwagwa enough? Zile za naona.
You see, au ile wanaleta media wakimwaga inaitangwaje hiyo sukari nguru imemixiwa na oils.
Molasses ama ni gani?
You know me, I know how it is made. And if you look, yes.
Walai. Kuna chemistry hapo. Unajua ulido chemistry.
Kuna mzinika wangu Gethari alikuwa anapiga hiyo operation. So nishaienda nikaona venye inamekiwa.
Menye lab inakaa.
So that's what I'm saying, if well regulated, those guys I think can make standard drinks. Because you see, there is no way.
Nini Ngango is not bad.
No. If put the right ingredients, it uses ni distillation mzee.
Because those are local brews.
Ni ichomwe. Ile kitu kwanza inaitwa what? Can't remember the name. Iwekwe. Kuna mix, kuna sukari nguru, kuna vitu hapo zina mixiwa. Hainanga maandawea na manini hizi vitu zikimwagwa zinatolewa.
Tiki imepigwa suruali ingine hapo ya mwenye upika.
Unajua hiyo inakuanga, hiyo ilikuwa propaganda ya watu walikuwa gova hiyo time.
Ati ndio isipigwe.
Ndio watu waseme, "Hii, kama inawekwa suruali zitakuwa napiga hiyo kitu." Watu utatisha watu ati ukiweka uruaro na nini. They know, do you know why they are not scared? Because in any case, hiyo kitu ikiboil kwa ile drum, ipitie kwa rive, ikitoka pale hakuna germs imepita, hakuna uruaru imepita hapo katikati. That's why it has never discouraged people. Because there are guys who make it well actually. And there are guys who make it like they want.
Rogue.
Kama sasa mtu kama huyo ni kununua sub quality products whatever ana make, hiyo kitu ilikuwa na methanol.
Mwenye Oh, ndio maana wase wana go blind.
Hiyo blindment ni methanol. Ethanol haifanyi hizo vitu. So instead of the government has been fighting illicit brew since I was a kid.
Yeah.
They need to stop.
Chief anajua.
There is nobody who sell illicit alcohol anywhere in this country without the blessing of somebody in authority in that region. Hakuna mtu mauru hivyo. That's why ukiangalia area yenyu, madha wa chama akidandiwa, lazima atarudi auze cham tena.
Lazima.
Kwa nini? Ana control. Mtu yote mtaani mwenye anauza sijui nini ama nini, ikuwe ni ratish, ikuwe ni nini, whatever illicit it is, akicontrol mambo iko sawa.
Ako sawa.
So instead of doing that, why can't you legalize it?
And
Then now you start giving licenses to people Na quality control and even the amount of pesa nini yenye inaweza uziwa watu, because hata saa hii tu unaona hii kitu ita happen, utaona mbwembwe.
na quality control.
Ngojea mbwembwe, mzee. Saa hii ma TV.
Juu niliacha hii story from our leaders. Actually, last time viongozi wetu walikuwa wanaongea, walikuwa wanasema
watoto wameongezeka.
Wamekuwa wengi mbaya.
Ni watu wameacha kukata.
Watu wameacha kukata maji.
Yeah. So expect nothing in the next coming few days other than a lot of hard talk. Ah. Ooh. Na hii nguo ya nini ya madoadoa, ngoja utaona zikimwagwa. Today we arrested the biggest distributor in wapi wapi, cinema cinema, watu warudi. Because if people are addicted to alcohol, the best way to fight it si kuwamalizia yote hiyo design, because hata ukimwaga hiyo, what you do, you create a new demand for another illicit.
Yes, and innovation ya ku produce.
Yes. So anytime they do that, they create a new demand, a very big one. Juu watu pale mtaani wanakaaga siku kama 4, 5 hawajakata.
So Imefika mwisho.
Lock, mzee, imefika. Lock Ah, ni mingi.
Kifuli inataka kutokana.
Eh? Unaona? So I don't know. There is this guy from who used to be governor in Kiambu, the guy. Niliona leo akisema ati waliitwa mahali mkutano. Yeye na Kimemia na Kiraitu wakaambiwa ati hao ndio watakuwa number 2. That guy, he had started giving certificates.
Yeah, to guys who Yes.
Drunkards.
If you quit, you are awarded a certificate.
Na maziwa.
Na maziwa. Alafu unaenda kucelebrate.
Yes. So, and you think, I think his idea was not well prosecuted. I think Waititu's idea was brilliant.
Ya kukanja wase wakiacha tei.
No certificate.
Sat utapeleka wapi mzee sat?
Do you know why? There are so many guys actually who want to quit alcohol, but they don't know how to do it. Unajuanga hivyo?
It's like a good conduct for quitting.
Yes, kuna wazee yani wanajuanga mazee, yani mimi tei hijo nikawacha, mambo yangu mingi itabadilika, lakini kuacha mazee inakuwa ni noma.
Nataka sana kuacha. Ninakuwa ni noma. So sa certificate ita motivate mzee.
Unaona? So unajua ukijua unaweza enda mahali ukae 2 months, 3 months na ukitoka ukuwe na certificate. Pia hiyo time umenini unaweza kuwa juu tena unajua sasa itabidi ukianza kukunywa tena itabidi urarue certificate yako.
Inakumotivate. Akia nani?
So I think there was a way that idea could have been prosecuted, probably to a drunk academy or something, or ex-drunkards academy na vitu kama hizo.
Yeah. Ama hiyo maziwa angefungua nini? Afungue chuo ya wasee wanataka kuacha kukata maji.
I think that's brilliant. Ninasema that idea could have been prosecuted. Eh? You know that guy has a very brilliant ideas.
Yeah.
Kama umejenga kwa mto, tunasongesha kwa mto.
Tunasongesha mto kiasi.
Nini vitu kama hizo. So we never explored them to
Yeah. Yeah. We never actualized some of his ideas.
Yes.
Alitolewa timing.
Sana.
Alikuwa na plan with Kiambu.
So hii mambo ya tei, I think the government needs to change strategy. Because wacha nikuambie, ukiingia mtaani ng'ang'o uletwa na nduthi nini vitu kama hizo, mahali natoka inajulikana nini na nini. So na demand iko.
Kwa hivyo inajulikana, hakuna venye mlevi, by the way, kujificha mlevi ni ngumu sana.
No. Buda, nimekwambia fanya tu, so ingia mtaa fulani useme unataka kitu fulani utapata. So let's not stop ni vitu kama hizo. Juu kama nilikuwa nasikiza county commissioner hiyo mtaa akiongea hapo mahali umesema kuna hiyo kitu. Wanasema sijui ati huyu jamaa amekuwa arrested 19 times.
Huyo wa hiyo ng'ang'o.
Huyu jamaa Huyo huyo.
Huyo brua.
19 times.
Times.
So if the guy had been arrested 19 times and he still has the nini of selling, including selling that.
Mbona anasema hivyo?
Yeah?
So they have failed to correct that 19 times.
Yes. Unanielewa?
Na akishikwa hiyo ubukiwa ama inaishianga hapo kwa road.
Ati akienda kotiko bado anachomoka na anafanya mambo yake. Why? Because sometimes there is no sufficient evidence.
Sufficient evidence ni walevi na ng'ang'o.
Unajua kufumania mtu si ati is very easy, hata yeye aseme alikuwa hapa, alikuwa pia ameenda kukunywa.
Ai, na ako kwake.
Yes. To arrest To arrest a person who is a hapana, unadhani kuna mtu upigie hiyo ng'ang'o kwake? Very few, wale tu wa huko village. Lakini ukijua unatengeneza kitu fulani, you go, you rent somewhere, you lease a piece of land. So you sell, but most of the time you also pose as a customer.
As a customer.
Yeah. So majamaa hata wakikuja unaweza sema wewe pia ulikuwa unakunywa. Because what do you need? If you need to nail that person, you need three things. First of all, you need to show that this person actually economically benefit.
Yeah.
So you need to show transaction. So lazima mfinye forensic investigation kali sana ya kuonyesha watu wakimfinya maziwa yeye hufanya hivi. You need to have done some undercover work to see the guy cooking or preparing the brew.
Yeah.
You need to see him buying the materials or sending for the materials to, yes, na hizo lazima wasipige kama zile masiri, zile madocumentary za nini.
Yes. Sending for Gogoyo.
We can see the man going to buy sugarcane so that they can prepare ngogoyo.
Yeah. Gogoyo. Gogoyo is the secret.
Our undercover agent. So unaona hizo vitu zote, because tena ukienda maeria zingine, what you are calling illicit brew is actually a cultural brew for those people.
Hiyo ndio inawa connect na Maulana.
You see, and for them they have been doing that.
Yes, since kitambo.
So si ndio wao wameenda kufungia watu busa yao. Kuna wazee lazima wakifanya kitu fulani wakuwe na muratina yao.
Wapige busaa.
Kuna watu chang'aa ni kitu yao wametengeneza since time immemorial.
Yes.
So hata hizi, yes.
Kuna zingine hata functions.
So hata hizi laws za culture zinafaa kuwa reviewed. Ndio uambiwe sasa ukipatikana in possession ya more than gafai for individual consumption, then you are intending to traffic.
Ratio. Yeah. Yeah. Hiyo ni yes, you are trafficking, unauza.
Ni kama mambo ya hii kitu vijana hii inaitwaje? Nasikia huwezi kuwa arrested ukipatana nao kama ni moshi unanuka peke yao.
Hauna nini, hauna kikolo.
Oh, lakini wakikupata na moja ama mbili wanajua ukiwaambia ni zako wanakuachilia.
Consumption hapo sijui, sijaipatana nao.
Oh. Na kama lakini sasa kuna zile ukipatikana wanasema hizi ni za kuuza.
This is trafficking.
Yes. So I think that's what needs to be criminalized.
Yeah.
Trafficking is a brew. Because also
Na kama ni events wachukulie license.
there's a big danger.
Kama uko na ruracio.
There are other people who are given licenses to actually tengeneza the chang'aa and sell it as now liquor.
Oh, inapakejiwa.
Yeah. Lakini huo mtu sasa ako na license.
Yeah.
Unanielewa?
Yeah.
Sasa kama Muratina sahii ukitembea huku town
Utapatana nayo imepakiwa.
na kuna kapombe sahii kanakaa kama ni kama kamuratina. And you see those wazes and people who try and sell it in the village, they are criminalized.
Yeah. Yes.
Are you getting where this challenge is coming?
Yeah.
So hizo laws za mambo za pombe na nini lazima ziangaliwe design nyingine.
Kweli juu saa kama wazee kama hao, sema nimedelegatea duty ya niko na ruracio na mzee fulani ndio atapika muratina. Kidogo kidogo ruracio tumepanga kila kitu, usiku waraidiwe. Sasa nikose kuoana juu ya serikali ime raid.
Yeah, so you see, yeah, so there needs to be definition because the only way to fight it, ng'ang'o haitaisha. Let's just agree that.
Kama imeishi kupigwa kutoka enzi zile mpaka saa hii, and it's not rocket science.
Okay? We need just to agree. Yeah. Yes. So ni either waende kwa mtaa wanasema hapa ni fulani peke yake anaweza kupika kwa hii muda. Ama hivyo, or they try do something. But hii mambo ya kumwaga ya masinema, I don't think it works.
Haiwakingi.
Hapana, hapana, hapana.
Ndio pia ndio hiyo quality regulation ikikuwa hizi watu kama hao kukua blind, watu kudai haitakuwa.
Alafu tena ukora ishe. Because nimekwambia hata wale watu wanauza, wachana sana na hizo za mtaani. Kuna watu bado wanauza pombe mbaya sana
Na imepakiwa vizuri.
na imepakiwa vizuri. Na watu wengine wako na maziwa mrefu.
Kama ile inaitwa kamtoto, si ni packaging, iko packaged.
Ndio. So unless hizo zimalizwe kabisa, Na watu stop raiding those guys there. Raid ma warehouses. Watu
Kuna ma warehouse.
watapata na makeja na ma main house. Unajua hizo mamboka zinafanywa kwa ma main house na kwa ma warehouse. Watu watapatikana wakiwa na shughuli zingine wenye wanaua watu wengi. Yes, simultaneously. Yes.
Mafegi imbo pia ziko.
Mavitu mingi sana. Hii nchi ni unakwambianga tu ukifungua mzee ukipiga unaambia mwene nyaga tafadhali.
Hii siku imetoka jo. Iko imetoka mahali inafaa kutoka.
Wacha iwe imetoka mahali legit. Tukue sawa. It is good because you have ignored that we actually defeated Liverpool. Tuliwapiga kipigo. You have umejaribu hiyo news kuitoa isiongelelewe. I am just reminding you that yes, we won. Najua muko na so many matches hamjacheza.
Si mingi, ni moja tu.
Ni mbili ama ni moja?
Moja moja tulicheza.
Mkaendaje?
Tukashinda.
Kwa hivyo ingine mnacheza na kina nani?
Hii ingine tunaruka 52 points.
It's okay, it's okay, it's okay, it's okay.
Nijueni.
Tumewasaidia kidogo lakini I just wanted to inform you that tulichapa Liverpool.
Hiyo kichapo cha umbwa hicho.
Yes.
Kichapo kinoma sana.
Yes. Sasa you had asked me what is my opinion about this Embakasi fire and everything that is happening.
Kulikuwa na mkasa.
Pole sana kwa walioathiriwa na wale waliopata majeraha. I just want to say something small, that I think politicians need to stop waiting for a tragedy to happen so that they can bring their hula baloo.
Unasema hiyo ni old school.
Yes.
Hiyo.
You see, I am seeing a lot of blame games. I don't know who is doing who, what, who is supposed to do what, who did what, who did. For me, I am seeing it as a lot of nonsense. Because those are victims.
Yeah.
Tafadhali wasaidieni na decorum. Waache kutumika kama shield. Unaona, huyu akitaka kuwa mzuri, huyu akitaka mzuri. Wasaidieni tu.
Kama unataka kusaidia.
Wasaidieni tu hata bila porojo. You don't have to see the media and you saying a lot of things there. For me, I've seen since that thing happened, you know how many people have toured that place?
So many.
Very senior and juniors. Na watu wakienda kila mtu lazima waseme vitu zingine.
Alafu wakifika hapo hata hawa-address ati story za wanaanza story za watu wengine.
Watu fulani, yes.
Fulani amefanya sijui nini.
Ama usifanye, ama I think it's unnecessary. And I think the era of using tragedies for political persuasion or political yani kugain for political is imepitwa na wakati. Let us some decorum when some of these strategies happen. Those responsible for ensuring that such businesses are not operating in our estates, please take responsibility.
Yes.
Do what needs to be done. If there are such other businesses zenye zinaweza lipuka zimalizwe, I think that's what is required.
Yeah. Na kama kuna budgets za tragedy vitu kama hizo iaje pia siasa mingi.
Iaje yani a lot of shouting. Help people. Wasaidie sababu unaweza kuwasaidia na ni hivyo. I think those people, first of all, they are traumatized na nini. Then na sasa wakiona wanasiasa ndio hao, for me is a lot of unnecessary gimmicks.
Lakini sasa wanasiasa wetu ni kina nani?
No. We must tell them actually. Please be ashamed. Anytime you go to a tragedy to gain some mileage, please be ashamed of yourself. No, yani ishe tu. We know it's a very sensitive political area for a number of reasons.
Yeah.
But all that drama and things happening there, they are necessary, in my own opinion. Watu wasaidiwe na mambo ishe nivo.
Kama ni kusaidia, saidia roho safi.
Yes. Si ndio? Sasa nimeona hapa Moi University has banned sagging.
Ati sagging.
Yeah, Moi University has banned sagging, skimpy dressing and Crocs. But who discovered these Crocs? Hizi Crocs unajua zimeharibu.
Ni fashion.
Unajua hata hapo unaona watu wengine wakikuja kazi ni kama jamaa ametoka hapo chini kununua nyanya.
Nani alisema Crocs ni za kwenda kununua nyanya?
Kwani ni za nini?
Crocs ni fashion.
By who? Because Kanye West wore them one day and then they became fashion, or what happened?
They are comfortable.
That's why people wear them.
So you come to work with them.
Hey, if your work environment, you need to be comfortable.
Okay.
Hujaenda kwa nini hivi? Kwa vitu kama uoni kwa mamog, kwa mahosi, manasi wanapiga ma Crocs.
That is your own work environment. Leo so unasema wase wa bank wataki kuwa comfortable, si wangekuwa wanapiga ma sweatpants na macrocs.
Hapo lazima ukuwe serious.
Unaingia pale, kwa nini wakuwe serious?
Juu unaweka maziwa ya watu. Ukiweka maziwa ya watu lazima uwasikize.
Kwani si ukikuja kwa ofisi kuna maziwa unatengenezea hiyo kampuni? Why do you have to look? I'm just saying. Wacha nikusomee, wamesema wameban sagging. Eh? Moi University has outlined a new dress code for all its students which bans wearing of Crocs, miniskirts, tumbo cuts. Nilimwambia hii mambo ya tumbo itafika mahali ifungwe. Eh? Body hugging pants.
Body hugging pants.
Hiyo ni ile imeshika kabisa, I think so, eh. Unajua, eh? Alafu kuna transparent blouses. Kuna hii inapigwa tu unaona.
Unaona tidi.
Huku uoni hii iko covered. That show bra straps, sleeveless tops, ragged ripped jeans.
Oh, nimeijua. Sleeveless tops, lakini na kukiwa na joto.
Nini?
Mademu watakuwa wanapiga nini bro kukiwa na joto?
Eh?
Sleeveless ni ile kanguo haina mikono huku hivi.
Uko sure? Ni hiyo hiyo.
Hiyo ndio sleeveless.
Na kai ingine kuna aka inakuanga ni kauzi. Yaani ni kama kauzi kameshikanisha hiyo top hivi. Kuna ingine kwa estate na watu naona sana wanavaa hiyo kasli hiyo.
Hiyo ni sleeveless. Lakini saa mingi zinakuwa ni crop top, so nimeona hapo umesema tumbo cut ama umesema ni
Alafu tumbo kati imeenda mzee. Nilikuambia hii mambo ya tumbo bana imerudi.
tumbo cut ziliisha ama
Kwani siku hizi ukiingia town unaona tumbo mingi sana. Kama my events. Watu wanaonyesha tumbo, tumbo ndio inakula saa hii. Na nini, ragged ripped jeans and sagging of pants within the school compound.
ai hapo kwa ragged.
The memo dated 6th February prohibits indecent dressing and further orders members of staff in the institution not to serve students who are not appropriately dressed.
Lakini ragged siko, ragged iko sawa.
Unajua mimi, I think you can call me old school, but I support these rules in centers of education and learning.
Za dressing.
Yes, not because for everyone.
Yeah.
I think when people get into the compound of the academic institution, they need to just italeta, unajua hii mambo ya fashion inaletanga pia imbalance mingi sana pale college na kembi.
Yeah. Imbalance aje?
Let me ask you, do you think even if in your high school, if people were allowed to wear home clothes, ungekuwa unakaaje?
Unakaa shagala bagla. Lakini
Hapo ndio sasa ingekuwa inaonyeshana mtu mahali ametoka.
mahali ametoka. So kuna wasi walikuwa wanakaa na kladi za home.
Unaona? Sikatai, unajua hizo atavaa baadaye. Lakini hii time ingine kuna uniform.
Yes.
Si ndio? Mkiwa high school, so ina equalize. So mkienda daro kuna hiyo, hakuna kufikiria hizo maclassism na nini na nini, because it happens.
Yeah. Yeah.
So even in campus watu kama hawana order, you can see a lot of inequality.
Yeah. But in campus you unakuanga mature already.
And
Ni lazima ni hauko mature?
no, you are not mature. Please stop. Don't say no, no, no. What is maturity?
You are over 18, you need to be a big person.
You are a young adult. Okay?
Yes.
Don't confuse young adults and mature.
You
Maturity has no age, yes, but those are young adults, in my opinion.
Yeah. Kuna mtu yani ataona mtu mwingine amedunga fiti imu affect sana hata soma.
Inaweza muaffect. Ama aende atoe help yake yote, aende anunue hizo nguo bro. Aseme lazima akae kama jamaa fulani.
Lazima ukubali kuna watu wamebarikiwa kuwaliko. And it's a fact.
Let me tell you, you see centers of learning, si hapa mtaani, Elif, and you need to agree. No, you need to understand that, not agree, that these are center of high learning. You know, I went to pale nilikwambia nilifanyia CPA pale kidogo Strath, na nilikuwa alinisimamia hapo.
Yeah.
Let me tell you, there is order.
In dressing.
Yes. I don't know whether he's still there, but I think he's still there. There is order in dressing. It's still there. Eh? There is order in dressing. How you'll wear on Saturday and Sunday, that is not their business. But hii mambo ya kusoma, there are no distractions from neither genders.
Yeah.
Okay?
Ukiwa daru.
Unaona? Na hakuna wezi itokea na juu ulipa jana, uliletewa matimba noma, wezi tokelezea nazo.
Kweli.
Okay? Jana huwezi kuja umesaga hata kama mtaani wewe ndio unaoneshanga boxer yako origi kila wakati. Because everyone has their own style. But after that now people can showcase their fashion.
Yeah.
Eh? Because there is also a lot of radicalism when it comes to institutions of higher learning. Watu wakipewa ile bati ya kuvaa mzee. Sijui kama umeona.
Sana. Wacha tu. Kwanza ile jenda ingine noma.
No, ni kila mtu, hata maboi vitu wanavaa, hata hizo vitu unasikia ati mtu amevaa tu macrocs, umevaa short umeenda hivyo. No. It's come from both sides. Right now it's extreme from both sides.
Yeah.
There's no gender that you can single out ati useme hao ndio, hapana.
Wanang'ara sana.
Ni kila mtu bana.
Hapo kwa kukosa kupea watu distractions during class time, kama ni kuachieve that, that is perfect. But kama ni mambo ya class, hata watu wajifunikiaje bado utajua nguo za kibombe na nguo yenye si
No, ni sawa, but can I tell you from my experience, there is a sense of oneness when people are not allowed to exceed certain extremes.
Na clothing.
Unanielewa?
Yeah.
Na inaleta ka balance kidogo na watu wana focus.
Yeah.
Sawa sawa.
Kweli. Kama hata pale Shaolin Temple watu wanapiga shuka moja wote.
Kesho Si ndio? Kesho pia ni siku.
Kesho ni siku. Have a beautiful evening.
Tuonane. Aya.